Tupo katika tawi la Argentina ambapo tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young African. Tumekutana na mzee mwingine hapa, anaonekana anaipenda Yanga kutoka moyoni. Mzee, heshima yako.
Nimeitikia habari yako na
Alama. Naona umevaa jezi yako nzuri kabisa hapa kuwakilisha Young African.
yeah. Yanga timu yetu tunaipenda na ndio maana tunaivaa na muda wote tuko nayo tunaipa support. Yeah.
Mnaenda kucheza mchezo dhidi ya Medeama. Medeama ambayo imepata alama kwa watu ambao nyinyi waliwafunga Belouizdad. Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani kwenu? Ukiangalia bado mna uhitaji zaidi wa alama, mkiwa mna pointi moja tu.
Michezo yote ina tension yake. Hata watu wale waliopata alama tuliona wote tulioshuhudia, sababu mpira mchezo wa wazi. Na kila aliangalia ule mechi, aliangalia Yanga imeperform vipi na mistake zilizotokea kama mistake na wao wamezitumia, na sisi nafasi tulizozipata tukuweza kuzitumia, lakini natumaini mwalimu kama mwalimu atakuwa ameona mapungufu atayafanyia kazi. Tukiwa ugenini tucheze vipi na tuwe na tension vipi, na nafasi chache tutakazopata tuweze kuzitumia. Kama wachezaji watazitumia vizuri, basi matokeo yatakuwa hayana madhara kwetu.
Ugumu upo kiasi gani kucheza kule nchini Ghana?
Unajua ugumu unakuwepo kutokana na mazingira au tuliojiwekea sisi wa Afrika. Mtu anapokuwa kwake kunakuwa na kila hila inayofanyika, fitina nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kama amefanikiwa.
Fitina za nje ya uwanja.
Kwa hiyo ndio unachikuta yani mipira mingi ya Afrika iko hivyo. Mtu anapokuwa nyumbani kwake huwa anamaliza kila kitu.
Unaona wapi Yanga? Kwa sababu wanahitaji kuingia robo finali kwa hali na mali, lakini bado kama kuna kigumu fulani.
Ugumu upo kulingana na kundi, kwa sababu ukiliangalia kundi la Yanga kila timu ina performance nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio ugumu wa kundi la Yanga. Sababu Yanga kama Yanga unaiona inavyocheza mpira, inavyodominate, wachezaji wanapokuwa uwanjani wanapambana kiasi gani. Yeah, lakini na timu nayo pinzani nayo unaiona inapambana kiasi gani na dominate uwanja vizuri. Kwa hiyo ni kundi lao, ni kundi na timu ambazo za mpira. Na hata tukiangalia timu zetu zingine zinazoshiriki, tukiangalia upande mwingine unaona kabisa watu kabisa wanashindwa, yani kama wamewekwa wao wao tu. Na sisi tumewekwa sisi sisi. Kwa hiyo tuonyeshe uwezo wetu ili tuweze kuqualify hatua inayofuata.
Mnatoboa kweli?
Kimpira, kama tunaamini mpira una matokeo magumu na una matokeo matatu, basi huwezi kusema tumefeli kutokana kuna bado kuna mechi nyingi sana.
4.
Na mechi 4 ambapo kama utafanya vizuri zote basi bila shaka unatoboa.
Kwa mfano mpira na matokeo mengi sana, mmepoteza sasa, kwa mfano mmepoteza sasa mechi hii hapa Medeama kule Ghana. Unahisi bado mtakuwa na nafasi ya kuendelea?
Nafasi bado itakuwepo kutokana na nini? Mechi bado zitakuwa zimebaki tatu. Na kama utafanikiwa hizo mechi zilizobakia tatu, kama utapoteza mechi ya nje, basi utakuwa na umepata pointi 9 na ile moja uliokuwa nayo utakuwa na pointi 10, nadhani utakuwa umequalify.
Mnaonekana mchezo ni mchezo wa hesabu, maana hata hapo sasa mmeniambia 9 na ile 1.
Na mpira bila mahesabu huwezi kwenda. Na ndio maana wako wachezaji 11 na kila mchezaji ana namba yake na kila mchezaji ana kazi yake. Kwa hiyo mathematics lazima yanatumika na mahesabu huwezi kuyakataa sehemu yoyote.
Sasa usiojua masa inakuwaje hapo? Usiojua masa inakuwaje hapo?
Math sasa hapo mimi najua kabisa kwa mambo ya mpira. Hata lugha kama ya Kiingereza basi utafundishwa kwa lugha ya Kiingereza na hujui Kiingereza na utaelewa. Kutokana na lugha ya mpira ni rahisi na math ya mpira ni rahisi.
We.
Ukitazama tu ukishinda unapata pointi 3, basi ukijumuisha na 3 9. Kwani usipate math, kwani usipate? Kwa hiyo math lazima iwepo. Na wewe usijua math utajua math kutokana na mpira, mchezo wa wazi.
Mpaka sasa hivi umeona kwamba Yanga mna score, lakini viungo washambuliaji wengi ndio ambao wanasaidia nyinyi kupata magoli zaidi. Mnahitaji striker kucover ile nafasi kama ya Fiston Mayele msimu uliopita.
Striker anahitajika kwa sababu kila mchezaji ana umuhimu wake katika mchezo. Striker anahitajika. Pia vile vile hata yule pale aliyepo pale idha Mzize au Musonda bado ni wachezaji, lakini bado mimi siwezi kuwalaumu kutoka nini, pasi zinazowafikia ni za kutengeneza ndio wafunge.
Musonda, Clement Mzize.
Kwa hiyo kwanza wawajali wale, wakiwajali wale, kama tutatumia wingi Arisia na midfield zitafanya kazi zake, basi sisi hatuna shida hata na wale, kwa sababu mtu kama unawekewa mpira rahisi ufunge, utashindwa kufunga.
Midfielder kama na wachoyo kwa kama hawaamini hivi mastriker wenu.
Wale wanawaamini, isipokuwa wanajikuta wanafanya kazi kubwa kwa sababu wanarudi wanapanda na mpira.
Wanarudi kufuata mpira, wanapanda na mpira. Kwa hiyo lazima ili aunganishe timu kumuona striker, lazima apenyeshe pass, apitishe ile wanaita sijui wenyewe ni yeah.
Penetration pass.
Wakishapitisha huo mpira basi striker ndo autengeneze afunge, kutoka yani mtu katoka nao mpira wapi mbali. Na wale wenzetu pia vile walikuwa kama tukiangalia mechi ya juzi ya Al Ahly, wale kati huwa wanarudi kati kusaidiana. Sasa tulivyofanikiwa kwa mfano kama alivyofanya Pacome, katoka wings kaamua kutumia wings. Kwa hiyo tukawa tunawatanua kila beki mbili unamshughulisha na kazi yake, beki tatu anashughulika na kazi yake, na wale wakati nao wanashughulika na kazi yake. Kwa hiyo unakuwa umeweka open space. Lakini kama wote mtakuwa mmejaa kati na wale wanafunga uwanja, hapo lazima tupate ugumu kidogo.
Mnampiga ngapi Medeama?
Medeama ajipange kutokana na nini? Sisi tunamjua, kwanza tunamnaye sana sababu alishatuadhibu naye tukiwa kwao kule.
Mna kiu. 2016 aliwaadhibu bao 3.
Yeah. Lakini pamoja na hayo naye aliona mchezo wetu. Na ni watu ambao wanacheza mpira, wana fitness, wana mpira wa nguvu. Kwa hiyo kama na wao wajipange pia vile, wasijiamini kama vile kama watalilei kwa sababu wamemfunga Belouizdad, basi wajue sio watakavyomfunga Yanga hivyo.
We.
Au sivyo watakavyocheza na Yanga kama sisi tulivyotegemea. Al Ahly katufungia uwanja na sisi tumecheza naye mpaka dakika ya mwisho, kweli kazuia, tumefanya mistake moja ameitumia, lakini na sisi tukaona isiwe tabu, sababu tuko uwanjani kwetu, uwezo wa wachezaji umeonekana, wamejituma, wametafuta.
Na nyinyi. Pacome siku uwezo wake ulionekana bwana.
Kiukweli kama ni watu ambao wamewafanyia mazoezi basi walifanikiwa kwa upande wa Maxi na Aziz Ki.
Aziki.
Lakini wajikuta kwamba wamemsahau sana Pacome.
Pacome akawazibu katikati ya msitu.
Kati ya msitu wachezaji watatu anapiga shuti inaenda on target na moja kwa moja ndio goli.
Lakini goli la bora la wiki la kafu la Pacome kutokana na uwezo wake. Shabiki wa Yanga unajisikiaje? Kwa sababu ukiangalia haya ni mashindano makubwa
Haya ni mashindano makubwa na kinapotokea kitu kama hicho huwa tunashukuru, lakini kwamba inakuwa tunalalia sana upande wa mchezaji binafsi. Sasa watengeneze timu weki, washirikiane, kila mchezaji sisi tunatamani afanye vile.
kweli.
Yeah.
Wapinzani wako Simba Sports Club wamesafiri Morocco kuifuata Wydad Casablanca ambaye ana njaa kweli kweli ya matokeo, kapoteza mchezo miwili mfululizo. Unamwona wapi mtani wako?
Mtani mimi bwana sijawahi kumbeza. Kwanza anaenda kukutana na kibonde katika kundi lake. Wydad sasa hivi hapa katika kundi lake ndio kibonde, kwa sababu kutoka yeye si mtani, anafuata yeye huyo anaenda kucheza naye. Kwa hiyo naye akacheze vizuri kama walivyotumia wenzao Jwaneng Galaxy, nao akipata nafasi waitumie. Mimi namuona bado kwa sababu ana kundi ambalo kama yeye ni amini kama ningelipata mimi.
Rahisi. Ngumu. Kuna mtu nimemsikia akisema lile kundi la Simba angelipata Yanga sasa hivi sikuta ingekuwa na alama hata 6.
Yeah, ni hiyo zaidi ya sita kutoka nini timu unaziona kabisa, yani zimezidiwa, yani watu ambao wana kwa sababu hata ukimwangalia Simba anakwenda baadaye anakuwa anajikuta kwamba wachezaji wanachoka, wanapoteana, wanatumia uwezo binafsi wa wachezaji, lakini kiukweli Simba akipotea mwaka huu basi kapotea mwenyewe.
ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy. Na anaweza akapotea.
Anaweza akapotea kutoka nini, anaenda kucheza naye ni mtu ambaye fitina za mpira. Akishaona matokeo yaliyomfuata mawili yote yasio mazuri kwake yeye, pia anaanza tena kwake ili kufurudisha matumaini, lazima afanye vizuri tena kwake ili atoke tena afanye vizuri tena arudi, ndo ajihakikishie kwamba sasa na mimi.
Lakini hii mechi si itakiwa ianze huku Tanzania alafu ndo ije kule Morocco. Ndio.
Inategemea na nani, kwa sababu wale wote wanachukuana. Hii mechi anaenda kwanza ugenini, anamchukua mwenzie, anarudi naye nyumbani.
Yes, sasa ndo.
Na sisi hapa kama sisi unavyotuona tunaondoka na Medeama, tunaruka naye kule, tukitoka kule tunamshika mkono, tunakuja naye hapa, tunaruka naye tena, hapo ndo tunaanza safari nyingine. Kwa hiyo ndio safari za matumaini. Kama hizi tukizipata, tukifanikiwa kupata pointi 6 imetutengenezea mwelekeo. Kama mwenzetu naye atapata pointi 6 imemtengenezea mwelekeo. Kwa hiyo mechi hizi ndio za finali tunaandika ili kusonga mbele.
Unamwona wapi Simba? Kwa sababu ukiangalia Wydad so kinyonge anasumbuana naye sana hata mwaka jana kuingia nusu finali Simba hapa alifungwa kule akashinda akatoka kwa mikwaju ya penalty.
Ndio maana nimesema kutoka nini na Wydad. Wydad anajua radha ya mashindano haya. Ameshachukua kombe ya mashindano haya. Ameshacheza sana finali mashindano haya. Kwa anajua akikwama huku aenda akainukie wapi.
Kwa hiyo kama naye Simba atajipanga vizuri, basi ajitahidi walau afike robo au nusu, maana ndio hivyo wenzetu wameshazoea mwaka robo.
Mbona kama wanatabasamu hivi?
Wajitahidi hivyo. Na sisi tunajitahidi hivyo ili tuipeperushe bendera yetu ya Tanzania sote kwa pamoja. Japokuwa wenzetu walionyesha nguvu kubwa sana juzi kwa sapota wageni kuliko sisi tunacheza na ASEC. Sisi tulikaa tulinyamaza na ASEC, lakini wenzetu wameonyesha performance ya kushangilia kubwa sana wakikaa nyuma ya Al Ahly. Kwa hiyo tukajikuta kwamba basi ndio hivyo wenzetu nao hawana cha kushangilia zaidi ya kile, maana wakitufuata sisi tutawaonyesha mkono, lazima waangalie upande gani waende wakatafute furaha. Hivyo ndio hivyo.
Simba chini ya kocha Benchika kuna mabadiliko yoyote?
Kawaida mfumo wa mwalimu anapofika wachezaji huwa wanamuelewa haraka kutokana na nini? Kila mchezaji anapambania namba ya kudumu. Kwa hiyo mwalimu anapokuja mgeni huwa wachezaji wanajituma sana. Kwa hiyo bado mimi sijaona mafanikio, isipokuwa ile ni juhudi za wachezaji. Na kocha naye anaendelea kuingiza mfumo wake mdogo mdogo na kuangalia nani amtumie nani asimtumie. Lakini kwa kipindi hiki wachezaji wote wazuri. Sasa ukitembea siku ya sikukuu kila mwanamke unamuona mzuri kutoka kila mtu kapendeza. Samahani kidogo tu.
Shukrani sana.
Asante.